Hiyo nimeshukuru kaka na nakutakia mwaka mpya wa baraka.
Na wewe pia.
Na mgogoro wa nchi ya Kongo umekuwepo miaka mingi, miongo kama sasa zaidi ya mitatu tumeongea juu ya hili. Ninalotarajia kwa wakati huu ni kwamba viongozi wameona vile hali iliyopo ni vile umesema ni tete na taharuki zaidi. Watu wengi wamepoteza maisha. Tumeambiwa sasa kwa wakati wa leo jioni kwamba zaidi ya watu 3,000 wamepoteza maisha yao na watu mamilioni ya watu sasa hawana makao. Kwa hivyo viongozi wakikutana, umeniuliza matarajio yangu na nitakuwa na yale ambayo yanaongezea watu ambao wako kwenye shida nguvu ili wasipoteze matarajio. La kwanza ni kwamba viongozi wameanza kumiminika nchini Tanzania, na ninavyoongea nafikiri au natarajia wanatusikia. Hao ndio wadau wa nguvu zaidi, wanaweza kusaidia watu wa Kongo. Hao wazamishe watu wa Kongo barani mwa shida zaidi, na litakalotokea wadau hao wengine wao wanaonekana kama ndio wanaongeza mafuta kwa moto wa vita vinavyoendelea kule Kongo. Nitataja hili ndugu mtangazaji kwanza na wapendwa wasikilizaji, kwamba wenzetu viongozi wa kanda hili la Afrika Mashariki na kanda la wanao patikana kwa Jumuiya ya Afrika, Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Kusini, wanayo kazi kubwa sana leo na kesho kuweza kushughulikia tabu ya watu wa Kongo ambao nimesema imemaliza zaidi ya miongo mitatu. Watu wamefariki dunia wengi, na hao viongozi wamejikokota sana. Wangelikuwa wamefanya haya wanayoyafanya kwa wakati huu kabla watu maelfu kupoteza maisha. Tulisema miaka zaidi ya 10 iliyopita kwamba wa vijana hawa wa M23 wanaotarajiwa kwamba wanasaidiwa na wenzetu, hatujui ukweli, watu wa majeshi au serikali ya Rwanda, na tukaona maripoti mengi zaidi yakisema maripoti ambayo tunaotarajia hayawezi kuwa ripoti zinazokuwa za uongo. Ripoti za Umoja wa Mataifa sisi tunazichukua kama ripoti zenye hali ya juu zaidi, ambazo haziwezi kuwa ripoti zinazowezekana kuwa za uongo. Na wenzetu wa Rwanda hapo miaka yote wamekuwa wakisema hawahusiki na vita vya Kongo. Mpaka hivi majuzi, na mimi nilisema hapo awali kwamba tutakapopata mapigano zaidi, tuwe na mauti ya serikali, ya askari, na kutokee kwamba wanawezekana, kwani vitani hili linatokea, wanaweza kutekwa nyara askari wakiwa vitani, na itaweza kupatikana kwamba wanao askari wa Rwanda. Na hili lilitokea wiki iliyopita, Jemedari Paul Kagame kwa mara ya mwanzo kabisa, mara ya kwanza akakiri kwamba Rwanda inashughulikia usalama wake mpakani, kwa hivyo hawawezi kuacha vita hivi viweze kuendelea vimwakika upande wa nchi yao.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ni kukiri kwamba kwa kweli anaye askari wake ambao wameingia upande wa Kongo. Kwa hivyo wakienda mkutano wa kesho.
Asante sana. Naam, Nabende. Asante sana mzee wangu hapo. Basi endelea kuwa hapo hapo, tuwape fursa wageni wetu wengine. Tunaye Ismail Adrian. Ismail, karibu sana, na labda tuanze kwako wewe. Tumemsikiliza Nabende kwa kipindi kirefu, wakati tulikuwa tunaweka pia mambo sawa kwa ajili ya kupata na mambo yaende vizuri kabisa katika mjadala wetu wa leo ambao tukizungumzia hali ya mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Ismail, labda wewe unaona viongozi hawa wanaenda kukutana, kumekuwa na vuta ni kuvute ya masuala ya mzozo huu, hasa mvutano baina ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ulivyosikia hii leo katika habari za dunia kwamba Rwanda imedai kwamba kuna uwezekano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapanga shambulizi kubwa. Hii taarifa inatoka ikiwa siku moja kabla ya mkutano huu wa viongozi wa SADC na viongozi wa Afrika Mashariki kukutana kujadili hali ya usalama huko DRC. Nini matarajio yako?
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, mimi naona kwamba mkutano wa kesho kati ya SADC na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ni mkutano mzuri, lakini woga wangu mimi ni kuhusu mada ya mkutano wenyewe. Mimi kibinafsi naona kama vile ni ng'ombe mbili zilikuwa zikigombana kwenye shida za kiuchumi, na unakuta wengi wanazungumzia kwamba Afrika Kusini kuwa pale Goma au Kivu ya Kaskazini ilikuwa hasa kuhusu interest zake za kiuchumi. Isitoshe pia unakuta Rwanda yenyewe pia ilikuwa pia na interest zake za kiuchumi. Sasa unakuta wale ambao wanaopatwa na shida ndio raia hao wa Kongo. Sasa huo mkutano wa kesho ni kama vile watu wawili ambao walikuwa na interest mbalimbali kiuchumi wanataka sasa wakutane na wapate kutia yale ambao yanaowatia kando na wajitie kwenye mstari mmoja kuhusu jinsi watakavyo tumia maslahi yao katika mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo mimi nawazia hali hiyo ya kesho kweli haitasaidia sisi kama vile raia. Ukiangalia mathalan, kwa kumaliza, leo hii Corneille Nangaa inatarajiwa kwa masaa mafupi tu atakuwa pale Bukavu. Sasa akichukua Bukavu na ameisha chukua Goma, mpira utakuwa ya mashariki. Kwa hiyo utizame jinsi mambo atakaokwenda huko mbele, lakini mimi naona ni kama vile Afrika Kusini pamoja, yani SADC pamoja na jumuiya yetu ya nchi za mashariki ni kama vile wanakwenda kujilaini wote katika mstari mmoja ili wajue hali hii wataiboresha kivipi, iwe kiuchumi wala kisiasa, ila naona kiuchumi kitakuwa na kipaumbele zaidi.